Katibu Tawala Mkoa wa Kigoma Ndugu Hassan Abbas Rugwa mapema tarehe 30 mwezi wa 4 mwaka huu alitembelea Halmashauri ya Wilaya ya Kakonko. Akiwa wilayani hapo alipata nafasi ya kukagua mradi wa ujenzi wa ukumbi wa kisasa wa mikutano na ujenzi wa kituo kikuu cha mabasi Kakonko na kisha kuzungumza na watumishi wa halmashauri hiyo.
Naomba nitumie fursa hii pia kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jitihada zake kubwa anazozifanya pamoja na mambo mengine mengi mema, lakini kuendeleza kudumisha upendo na mshikamano, amani na utulivu katika taifa letu. Kwa hiyo pamoja na kumpongeza Mheshimiwa Rais, hata sisi wenyewe pia kwa nafasi zetu pia tunao wajibu na tunayo haki hiyo ya kupongezana pale tunapofanya vizuri na kutiana moyo, si ndio jamani? Nimepita kwenye miradi mbalimbali huko, nimeona jitihada zenu, nimeona nguvu zenu kwa namna ambavyo mmekuwa mkisimamia shughuli zenu kwa ufanisi. Huu wote ni ushahidi kwamba mnafanya kazi vizuri na mnaenenda yale ambayo mnapaswa kuenenda kwa usahihi na kwa weledi. Kwa hiyo nitumie fursa hii pia kuwapongezeni sana kupitia kazi hiyo nzuri ambayo mnaifanya. Na sisi kama binadamu hatuwezi kukosa mapungufu, mapungufu tunayo kwa sababu sisi ni binadamu, si ndio jamani? Kwa hiyo kwenye mapungufu ni tunapoyaona, jukumu letu ni kushauriana na kuelekezana ili tuweze kuchukua hatua, ili tuweze kuzidi kuwa imara zaidi kila uchwao. Sisi kama watumishi ni vema kila mtu akatambua uimara wa mwenzake, alafu akaona namna ya kutumia ule uimara wa mwenzake. Sisi kama watumishi, kila mmoja kwa nafasi yake, tunazo dhamana kubwa sana sana, lakini miongoni mwa dhamana hizo tulizo nazo pamoja pia na kusikiliza wenzetu, kuwasikiliza wale ambao tunawaongoza, ambao tunawasimamia, iwe unawasimamia wananchi, iwe unawasimamia watumishi wenzio, lazima utambue wajibu wako. Unapowasikiliza wananchi, changamoto zao zile unazoweza kuzitatua zitatue, zile ambazo huziwezi zichukue, zipeleke kwenye mamlaka inayofuatia na uzifuatilie, upate mrejesho wake na uwarejeshee mrejesho wao. Kuna ishu za stahiki za watumishi, hasa mambo ya madeni. Madeni ni kati ya mambo ambayo yanasumbua sana kwenye halmashauri zetu, lakini pia hata kwenye serikali pia, na sababu zipo ambazo ni genuine. Yako madeni kwa mfano ya walimu, lakini pia ya watumishi wengine wote including wa afya na wengine wa utawala na idara mbalimbali, ambayo yako na nature mbili. Yako madeni yale ambayo yana nature ya serikali kuu na yako ambayo yana nature ya serikali za mitaa. Kwa hiyo tumewasilisha haya malalamiko na changamoto hii na wenyewe wanaifahamu, na huku tukiorodhesha hayo madeni ambayo tuna watumishi wetu wanadai, lakini namna ambavyo madeni haya yanaendelea kukua. Kwa hiyo tumewasilisha maombi ya aina mbili. Ombi la kwanza tumewaomba kwamba waone namna ya kuweza kuyalipa madeni haya, lakini mbili, kutubadilishia hizi bajeti ziweze kuendana na mahitaji ya leo ili tusiendelee kuzalisha madeni. Lakini solution nyingine kwenye hiyo pia ni pamoja na kutanua wigo wetu wa makusanyo ya mapato, kwa sababu uzuri wake mapato yetu pia sisi ndio wapangaji wa matumizi hayo. Kwa hiyo kadri tutakavyoongeza scope ya makusanyo, manake ndivyo na sisi pia welfare zetu zinavyokaa vizuri, si ndio jamani? Ndio. Lakini changamoto nyingine pia kwenye utekelezaji wa miradi imekuwa utunzaji wa nyaraka. Utunzaji wa nyaraka. Kwa hiyo kwenye utunzaji wa nyaraka mimi ni waombe, mnapokuwa mnatekeleza mradi ni vyema mkawa na library ya mradi. Nyaraka zako zote zinahusiana na hiyo nani, kama ni box weka kwenye box hilo, kama ni kabati weka kwenye kabati hilo, nyaraka zote yani. Ili nyaraka fulani ikitakiwa unakwenda tu unachambua pale unamaliza. Jingine la mwisho, tuko mwaka 2024 tunaelekea 25, si ndio jamani? Tunafahamu matukio makubwa yaliyoko mbele yetu, si ndio? Matukio ya uchaguzi wa serikali za mitaa, serikali kuu. Matukio haya ni ya muhimu sana kwenye kila nchi. Inapopita kwenye nyakati kama hizo, huo ni muda sensitive sana sana. Na sisi kama watumishi wa umma, kama watumishi wa serikali, there is no way tunaweza tukakwepa kuwa sehemu ya hilo. Na sababu kubwa ni moja tu, kwamba kwenye nchi yoyote wenye madaraka, wenye serikali ni wananchi.
Na anayekwenda kuomba ridhaa ya kuongoza serikali, ya kutawala nchi ni vyama vya siasa, si ndio jamani? Kwa hiyo kama vyama vya siasa, manake chama ndicho kinachokwenda kuomba ridhaa kule, na wanapoenda kuomba kule wanafunga mkataba wao kule kwamba nini atafanya, si ndio? Kati ya chama na wananchi, si ndio? Wakishakubaliana kupitia kile ambacho wamekinadi kama ndio ilani, kikipita manake ule ndio mkataba wao wa kuongoza nchi. Finally mtekelezaji ndio serikali, ambao ndio sisi watumishi wake serikali, si ndio? Kwa hiyo hatuwezi kukwepa sisi kwamba sisi sio pati ya ufanikishaji wa hilo ama ufelishaji wa hilo. Kwa hiyo kwa sasa ni wajibu wetu kujua tuko kwenye wakati gani, ili hata hii miradi ambayo tunaisimamia tunaitekeleza kwa sababu iko kwenye sehemu ya ilani, kuhakikisha kwamba tunaitekeleza na kusimamia kimkakati, ili isije ikawa kama fimbo ya kukichapia chama, ya kumchapia mwenye mkataba wake. Kwenye miradi yetu mbalimbali, miradi ya maji, ya umeme, ya nini, lazima tujue ni material kuelekea kwenye kipindi hiki. Kwa hiyo tunapoitekeleza pia tunatakiwa tuwe na hiyo taswira. Miradi yote ambayo tunaisimamia ambayo iko kwetu yote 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 ina uhusiano mkubwa na mwelekeo wa kiuchaguzi. Kwa hiyo ni vyema tunaposimamia tujipange kimkakati ili isije ikawa fimbo ya kutuchapia.